Jaji Mkuu David Maraga anatarajiwa kuongoza majaji wenzake sita wa mahakama ya juu kusikiza kesi ya kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi uliokamilika wiki jana. Matokeo rasmi ya IEBC yalimweka Rais Kenyatta kifua mbele kwa zaidi ya kura milioni 8 huku Raila Odinga akiwa na takriban kura milioni 7. Majaji hao wanachukua kesi hiyo kwa mazingatio makubwa kwa msingi kuwa hata jamii ya kimataifa inafuatilia mbali na washikadau wa siasa. Mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa anaarifu.
I, David Kenani Maraga, Chief Justice of the Republic of Kenya.
Alipoteuliwa kuwa jaji mkuu mwaka uliopita, wanakwao walijua mwenzao kutoka Nyamira atakuwa taa ya mhimili wa mahakama nchini. Wakacheza ngoma za furaha kwa namna walizoelewa wenyewe. Jaji David Kenani Maraga aliingia katika mazingira mengine kumrithi Daktari Willy Mutunga ambaye alikuwa mwanaharakati wa siku nyingi kabla ya kuingia katika kwapa za mahakama. Wanaomjua msabato huyu hawaibiki kumtaja kuwa ni Mkristo kindakindaki kwa hulka na hotuba.
All the laws we use in this country, all the laws I have seen in constitutions of the world are modeled on the Ten Commandments in the Bible.
Na kwa wakati huu atakuwa kiongozi wa jopo la majaji saba kutoa mwelekeo kwa kesi ambayo NASA iliwasilisha kuwa Rais Uhuru Kenyatta na IEBC walihusika kwa udanganyifu wa kura.
Haya viongozi ni vifaranga vya kuku, vifaranga vya kompyuta. Kompyuta ndio iliwataga, kompyuta iliangulia, kompyuta ikawatoa. Vifaranga vya kompyuta.
Lakini zipo changamoto zinazomkabili na wenzake sita, kwa sababu awali wanasiasa wa pande zote waliikosoa idara ya mahakama kwa kuwa na miegemeo ya kisiasa.
Mimi nataka niwaambie wenye koti, tumewaheshimu, lakini msifikirie heshima ni uoga. Na sisi hatutakubali wenzetu watumie makoti na kuintimidate IEBC wakifikiria ya kwamba watashinda kupitia mlango ya nyuma. Hakuna kitu kama hicho.
Our decision to go to court constitutes a second chance for the Supreme Court. The court can use this chance to redeem itself, or like in 2013, it can compound the problems we face as a country.
Hata hivyo, tangu apewe funguo hizo za mahakama hajawa mnyamavu risasi za shutuma zinapoelekezwa katika mizani ya haki nchini, hususan kutoka kwa wanasiasa wakuu nchini.
In May 2017, NASA leaders Raila Odinga and Kalonzo Musyoka said their supporters would take to the streets in event the Court of Appeal ruled in favor of IEBC on the question over who should declare the final results of the presidential poll. On 10th of July 2017, President Uhuru and Deputy President Ruto insisted that judges are working with the opposition to postpone elections.
Kikosi cha sasa cha Maraga kinaingia na majaji watatu wapya akiwemo yeye mwenyewe, naibu wake Philomena Mwilu waliohudumu pamoja katika mahakama ya rufaa, huku Jaji Isaac Lenaola akiondokea katika mahakama kuu na kuingia katika jungu kuu la mahakama yenye usemi zaidi nchini. Mfumo wa mahakama hii ya Maraga kwa sasa ni tofauti kidogo, kwani ina wageni watatu walioingia kwenye jopo. Safari hii kutakuwa na wanawake wawili kwa sababu ya mjo wa Philomena Mwilu. Wakati ule alikuwa Njoki Ndung'u peke yake kwa sababu alikuwa naibu jaji mkuu siku zile Nancy Baraza alikuwa ametimuliwa afisini. Si hayo tu, kiasi kikubwa cha majaji waliosikiliza kesi ya mwaka 2013 waliompa ridhaa Uhuru Kenyatta kuongoza Kenya jinsi yalivyokuwa matokeo ya uchaguzi, walidhaniwa kuwa walikuwa wanaharakati wakiongozwa na Daktari Willy Mutunga, Njoki Ndung'u, Smokin Wanjala na Mohamed Ibrahim.
Hii ilimwacha Jaji Ojwang na jaji mstaafu Philip Tunoi kuwa majaji waliokuwa mahakamani kwa siku nyingi kabla ya kupandishwa ngazi. Kwa sasa Maraga anasubiri mzigo wa mawasilisho na ushahidi kutoka kwa pande za NASA na Jubilee, na uamuzi wa mahakama hiyo wakati huu utafuatiliwa kwa karibu mno. Ikiwa NASA itakuwa na ushahidi wa kuwaridhisha majaji hao saba, watafutilia mbali uchaguzi huo na utatakiwa kufanyika tena ndani ya siku 30, lakini ni wa urais pekee. Hata hivyo, ikiwa washtakiwa wataziba mianya yote ambayo wanadhania itawatia matatani, basi Rais Uhuru Kenyatta ataruhusiwa kuapishwa na kuhudumu katika muhula wa pili na wa mwisho. Kwa ufupi, ni kikao kitakachohitaji mashauriano zaidi, ubongo wa hekima na vifua vya ujasiri pamoja na umakinifu mkubwa. Paul Nabiswa, KTN News.
Naam, baada ya taarifa yake mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa, tunaingia kwenye sehemu yetu ya mdahalo. Kama nilivyokuarifu awali, wageni wetu hii leo ni Suba Churchill kutoka Kura Yangu Sauti Yangu. Leo nimepata, jana nilikuwa nimekuweka kwa shirika lingine na pia tuko naye Mohamed Abdullahi ambaye ni mjuzi wa masuala ya Afrika na mwanahabari wa siku nyingi, amefanya kazi katika shirika la BBC kwa takriban miaka 30 ama zaidi ya.
Leo nimeipata vizuri.
Ndio kama hivyo.
Naam, tukianza tu na hiyo taarifa ambayo tumeweza kuiona kuhusiana na majaji ambao watakuwa wanaangazia ama watakuwa wanasikiza pande zote ambazo zinazozana katika hili swala la uchaguzi. Tukianza na wewe Mohamed, Nabiswa hapo amesema kuwa lazima hawa majaji wawe na vifua vya ujasiri, wakati huu ambapo tumekuwa tukiona wanasiasa kutoka pande zote wakisema sisi tunataka mahakama iweze kufanya uamuzi ambao utatufurahisha sisi. Je, unadhani hiyo itaweza kuonyesha kuwa wana ujasiri kweli?
Asante sana. Nafikiri Chief Justice, hakimu mkuu, amesema hivi kwamba pande zote mbili zimemlaumu au zimelaumu mahakama kuu, na kwamba pengine wakati ule wa tume ya uchaguzi palipokuwa na kesi nyingi sana, na nadhani msimamo uliochukuliwa mpaka sasa hivi na mahakama hii ni kwamba watu wengi wana imani na mahakama. Hakuna mtu yote ambaye hana imani na mahakama. Hivi vyama vya siasa vyenyewe ndio vimepeleka kule mashtaka.
Naam. Kidogo tu kuna tatizo kidogo na kinasa sauti chako kitarekebishwa, lakini tukija kwako Suba, leo shirika la Kura Yangu Sauti Yangu imeweza kutoa taarifa kuhusiana na dosari zilizokuwepo katika uchaguzi huu na matokeo yenyewe kutangazwa.
Ndio.
Hebu tueleze baadhi ya mambo ambayo mnasema kulikuwa na dosari.
Asante sana. Kwanza tumeweza kuonyesha kwamba kulingana na ripoti ambayo ilitolewa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka, ni kwamba tumeweza kuonyesha kwamba idadi ya kura ambayo yalitangazwa yote yanazidi Wakenya wote ambao walijisajili kama wapiga kura. Na tumetumia ripoti ambayo iko katika website ya IEBC yenyewe, na unakumbuka kwamba hiyo ripoti bado haijakamilika. Kufika jana jioni, IEBC ilikuwa imeweza kuweka katika website yao ripoti kutoka maeneo wakilishi 288. Kwa hivyo ilikuwa imebaki chache tu. Kwanza kabisa tumeweza kusema kwamba ripoti hizo zote zingekuwa ziko mkononi mwa IEBC, kwa sababu ikiwa IEBC ingetaka kutangaza matokeo ya uchaguzi wa rais, unakumbuka kwamba mahakama ya juu na mahakama ya rufaa iliweza kuthibitisha kwamba kila eneo wakilishi ama constituency ndipo ripoti yoyote ya kura yote ambayo yamepigiwa wagombeaji wote wa rais zitakuwa zikitoka. Kwa hivyo tulikuwa tunatarajia kwamba IEBC haingekimbia haraka vile ilivyokimbia kutangaza matokeo ya rais, kwa sababu ilikuwa na wiki saba, I mean, siku mbili, siku saba, na ilikuwa na muda bado zaidi ya siku 4 kutangaza matokeo. Kwa hivyo hatuelewi ni kwa nini walikimbilia kutangaza ikiwa bado hawakuwa na zile fomu ambazo zilikuwa zinahitajika, fomu 34B.
Naam. Abdullahi, ulikuwa unazungumzia jinsi ambavyo pande zote za siasa zimekuwa zikiilaumu mahakama wakati ambapo wanafanya uamuzi ambao haupendezi upande mmoja.
Ndio, Kusema kweli, hili si jambo geni. Kama unavyoelewa, mtu akishindwa mara nyingi hulalamika, lakini kwa jumla mpaka sasa hivi hakuna ushahidi thabiti wa kuikosoa au kuipatia dosari hii mahakama. Kwanza, kama ile taarifa yenu ilivyoelezwa ya Paul Nabiswa hapo, watu wengi wanasadiki kwamba Bwana Maraga ni mtu wa dini na ni kwamba ni mtu mwenye imani kubwa kabisa, na hiyo itaweza kumpatia ushujaa. Na nadhani mpaka kufikia sasa hivi hakuna mtu ambaye ameweza kumkosoa kutokana na hukumu zake za nyuma. Vile vile mahakimu hawa ambao wako hapo, nadhani wana ujuzi, wana umahiri, wamefanya kazi kwa muda mrefu sana, na wengi wao, baadhi yao, kama taarifa yenu pia ilivyoeleza, ni watu ambao walikuwa watetezi wa haki za binadamu.
Naam.
Kwa hiyo ni watu ambao walisimama dhidi ya serikali iliyokuwepo wakati huo. Kwa hiyo tunavyotegemea ni kwamba wataweza kuja na ujasiri utakuwepo, lakini ujasiri wenyewe sio kwamba eti kwa kuwa mimi ni bwana babe na ujasiri na nini. Hapana, sivyo. Kitakachoangaliwa ni ule ushahidi utakaoletwa pale, na kwamba ule ushahidi utakaoletwa pale utakuwa umeletwa kulingana na nidhamu au procedure ya mahakama inavyotakiwa, kwamba pasiwe time barred, yaani wasije wakachelewa kwamba kufikisha mambo fulani fulani. Ushahidi huo ni lazima ufikishwe kwa wakati wake. Kama unakumbuka katika kile kikao cha 2013 nafikiri 2013, shida kubwa ambayo upinzani ulikabiliwa ni kwamba ushahidi wao ulikataliwa, na ulikataliwa kwa misingi ya kisheria kwamba wao walikuwa wamechelewa.
Naam.
Kwa hiyo sasa tutaona kama huu ushahidi utafika kwa wakati wake au hautafikwa. Sina hakika kama ule ushahidi ungeweza kufanikiwa au la, mimi si mwanasheria, lakini ninavyokumbuka ni kwamba hiyo ndio ilikuwa sababu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hii mahakama, mimi binafsi naiamini kwamba itakuwa na ujasiri na ukakamavu na kuweza kuangalia, na kama nilivyokueleza, kila kitu kitategemea ule ushahidi huko. Sisi si mahakimu, na nadhani hili jambo ni moja muhimu sana. Mimi na wewe, sisi wote watatu hapa na wale watu ambao wanatutazama, ni kwamba ingawaje sisi wanasheria, lakini tutaweza kuona nini kimetokea, kwa sababu nadhani mtakuwa mnatangaza.
Naam. Suba, ulikuwa unataja baadhi ya dosari ambazo kama shirika la Kura Yangu Sauti Yangu mmeweza kuona katika jinsi uchaguzi uliofanywa na yale matokeo yaliyotangazwa.
Yeah.
Je, sasa hivi mtakuwa mnajijumuisha kwenye kesi ambayo NASA inatarajiwa kuwasilisha katika mahakama ya juu?
Kwanza kabisa tulikuwa na nia kama mashirika ya kijamii kwa sababu tuna haki kama mtu yeyote ule kwenda kotini kama na kupeleka ombi katika mahakama, lakini kwa sasa hivi kwa sababu kuna wale ambao wameenda kotini, sio lazima sisi pia tuende kotini, lakini tumesema kwamba tutashiriki katika hiyo kesi, na kuna njia nyingi za kushiriki katika hiyo kesi. Kuna njia ya kuenda kama wakaguzi na tuhakikishe kwamba kila utaratibu wa mahakama imefuatwa, kwamba majaji wa mahakama ya juu kabisa wamewajibika. Kile hatutaki kuona ni kwamba watasikiza kesi ipeperushwe moja kwa moja kwa wananchi kutazama, alafu wakati wa kutoa uamuzi watuelekeze kwa portal fulani ndio tuangalie ripoti yenyewe.
Naam.
Pia hakuna jinsi majaji wa koti ya juu kabisa watatuelezea kwamba wote wamefikiana uamuzi moja, ati kwamba kwa kauli moja wote Wakenya wanatarajia kila jaji andike uamuzi wake na watusomee, tujue ni wakina nani wamekubaliana na ombi la NASA, tujue ni wakina nani hawajakubaliana na ombi hilo, ili tusiwe na kesi ambayo itaamuliwa vile ile ya 2013 iliamuliwa.
Naam.
Pia wajua wananchi wanataka sio tu kwamba haki itendeke, lakini wanataka kuona kwamba haki imeonekana kutendeka.
Naam.
Kwa hivyo kuna vile labda haki ilitendeka 2013, lakini kwa walio wengi Kwa mahakama ya umma, ingawa mahakama walituambia haki imetendeka, kuna vile Wakenya wengi ambao walitazama kesi hiyo kuanzia mwanzo hadi mwisho hawakuona kama haki imetendeka. Kwa hivyo tunataka haki itendeke na ionekane kwamba imetendeka kwa upande zote mbili ambao watakuwa mahakamani.
Naam, Abdullahi, ulikuwa pia unataja swala ambalo linafungamana na kile ambacho Suba Churchill anasema kuhusiana na zile hulka za majaji. Kuna kama Maraga ambayo ulikuwa unasema kuwa ni mtu mwenye imani. Kwa hivyo huenda Wakenya wakawa na matumaini makubwa kwa sababu yeye ni mtu wa imani kuwa atafanya uamuzi ambao utafurahisha kila mtu. Mwingine ni kama jaji ambaye amejiunga tu hivi majuzi na mahakama juu, Jaji Isaac Lenaola ambaye huwa anaonekana kuwa mtu wa kufanya maamuzi bila ya kuegemea upande wote. Tukiangalia hizi hulka za hawa majaji wote saba ambao watakuwa wanakaa kwenye jopo hilo la majaji, hizi hulka zao unadhani zitaweza kutoa ile taswira kwamba kila jaji atakuwa na ile fikra yake ya kibinafsi wakati wa kufanya uamuzi kuhusiana na kesi hii?
Ndio. Kwanza kama ulivyoeleza ni kwamba wana hulka zao, lakini hawakufika hapo bure bure. Wengi wao walifika hapo kutokana na kazi ambayo amefanya kwa muda wa miaka mingi sana. Kuna Jaji Mohamed kwa mfano aliwekwa kizuizini kwa sababu ya imani yake, na nadhani itakuwa si rahisi sana kuwapinda, unajua, kuwapinda kuweza kufuata njia fulani, na nadhani kwamba wao pia wanatambua kwamba Kenya nzima itakuwa inawaangalia na uamuzi wao utaonekana, tutaweza kuiangalia. Sio lazima kwamba mtu uwe wakili au jaji kujua haki na dhuluma, ni rahisi sana. Jambo la pekee ambalo linanisikitisha mimi ni kwamba kama unakumbuka, baada ya ile kesi ya 2013 Jaji Mutunga, Chief Justice Mutunga alisema kwamba hataweza kusema mengi isipokuwa ataandika katika wasifa wake, kitabu atakitoa na kutueleza. Hicho kitabu kimechelewa kidogo. Tungeweza kujua mengi zaidi kutokana na yale ambayo yaliweza kujiri katika huo mkutano huo, katika mambo ambayo yaliendelea katika kesi hiyo. Natumai kwamba hiyo kesi ingetusaidia sana leo tungekuwa tumesoma yale ambayo yalitokea 2013 ambayo pengine sasa tungeweza kudadisi kwa uzuri zaidi, lakini natumai kwamba Bwana Chief Justice Mutunga ambaye ni mtu ambaye ni mheshimiwa sana ataweza kuandika kile kitabu chake. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba haya ni mambo ya kisheria, na unajua mambo ya kisheria wazungu wanasema the law is an ass, kwamba sheria ni punda, kwa sababu saa ingine inaweza kuja kukataa, ikakataa kabisa kwenda mbele kutangana na zile hoja zinazotolewa. Ndio maana unakuta kwamba pande zote za ubishi, wale hasa wana hela wanawachukua mawakili wazoefu wenye ujuzi mkubwa, wanasema wazungu a bevy of lawyers. Wanachukua wale lawyers ambao wana ujuzi kweli kweli ili kuweza kuwatetea. Na utakuta kwamba pengine unaweza kuwa na kesi, lakini kwa kuwa wewe hukua, kwa sababu angalia wale majaji wako hapo wenyewe hawaamui yale yaliyoko katika moyo wao, wanaamua yale ambayo yameletwa mbele yao na hoja zinazoletwa hapo. Kwa hiyo kwa upande mmoja ule ushahidi utakapokuwepo, vile vile uhodari wa wale mawakili ambao watakuwepo hapo, na wanasema lila na fila haishikamani, yani kwamba haki na ukweli haishikamani, yani ukweli utajulikana na itategemea ule ushahidi utakaofikishwa mbele ya mahakama kwa wale ambao wamefungua mashtaka.
Suba Churchill, baadhi ya yale mambo ambayo mmeweza kutaja katika ile ripoti yenu, je, ni mojawapo ya labda stakabadhi ambazo mtakuwa mnasaidia NASA katika kesi yao ama mtakuwa mnawasilisha kivyenu mbele ya mahakama?
Ndio. No, NASA imeenda kotini kama watu ambao waligombea urais na nyadhifa mbalimbali. Sisi kama mashirika ya kijamii, nafasi ambazo tunaweza chukua katika mahakama kama nilivyosema ni kuwa wakaguzi, observers, because observation haimaliziki na kupiga kura. So tunaweza kwenda pale tuwe tukiandika kila ripoti, kila neno inapotajwa pale, ili tuweze kuandika ripoti baada ya mahakama ya juu kabisa kutoa uamuzi wake. La pili, unaweza enda kotini kama interested party.
Interested party ni mtu ambaye ako na interest aidha kwa upande wa kushtaki ama kwa upande wa kujitetea. Kwa hivyo tuna hiyo pia ni nafasi ambayo iko pale. Pia tunaweza enda kwa upande wa wale kimombo wanaita amicus curiae, marafiki wa mahakama.
Naam.
Kazi yetu ikiwa tutachukua mtindo huo ni kusema, ni kuulizwa na mahakama jinsi maoni yetu yatakuwa kuhusu jambo fulani, kwamba kila mara tukikubaliwa kuwa marafiki wa mahakama ni kwamba ni majaji watakuwa na wanatushauri kila wakati. Je, maoni yenu ni nini kuhusu jambo hili? Kuna utata fulani, kuna swala fulani inajadiliwa, kuna mastakabadhi fulani yameletwa. Je, nyinyi mnasema nini? Kwa hivyo hiyo pia ni nafasi ambayo iko mkononi mwetu. Kwa hivyo kuna nafasi nyingi ya kuweza kushiriki, lakini kile ambacho tumesema kama Kura Yangu Sauti Yangu ni kwamba tutakuwa kotini, tutashiriki kwa njia moja au nyingine,
Lakini hamjaamua ni kwa njia gani?
lakini hatujaamua ni kwa njia gani.
Naam, tutarejea katika na wenzangu hapa wachanganuzi ili tuweze kuingilia pia masuala ya demokrasia haswa katika bara hili letu la Afrika. Lakini kwanza tupate taarifa moja ambapo hatimaye mwili wa Nancy Jepchumba Rop, mtoto wa miaka 15 aliyeuawa baada ya kupigwa risasi na afisa wa polisi ulifikishwa katika eneo la Tot, County ya Elgeyo Marakwet, ambapo alizikwa katika mazingira yenye jazba na taharuki. Jepchumba aliuawa kwa mtutu wa bunduki baada ya makabiliano makali baina ya wafuasi wa mbunge wa zamani wa Marakwet Mashariki Lina Jebii Kilimo na mbunge wa sasa Kangogo Bowen. Wazee wa jamii ya Marakwet walifanya tambiko maalum ya kumlaani yule afisa anayedaiwa kuhusika.
Mimi naomba serikali haki itendeke, kwa sababu huyu mtoto hakupigana na serikali. Kwa hivyo alikuwa katika tallying center, alikuwa mbali sana, na kwa hivyo tunataka tutujue ni nani aliyeua huyu Nancy Chepchumba.
Niko hapa kutafuta haki ya msichana ambaye alikuja tu, hajawahi kwendako polling station siku ngine, tallying center, akajitokeza kama wengine. Haikukuwa Chumba peke yake ndio alikuwa pale, watu wengi walikuja kusikia. Everybody anataka kujua kiongozi yao next ni nani. Itakuwa mimi, itakuwa Sawachan, itakuwa Kangogo, kila mtu alikuwa pale. Lakini kwa sababu kulikuwa na lengo ya kupiga risasi gari, bahati mbaya huyu msichana alikuwa karibu na gari ya Mheshimiwa Lina Kilimo, ndio akapatikana hapo. Na hata nikisimama ninajua maisha yangu iko hali ya hatari.
Mzozo kuhusu nyasi aina ya Napier ama Napier grass ukipenda umesababisha maafa ya watu wawili wa familia moja katika kijiji cha Miriri, Kitutu Masaba katika kaunti ya Nyamira. Katika kisa hicho mwanamke anadaiwa kuuawa na binamuye kwa kukatwa kwa upanga.
Kijiji cha Miriri kimegubikwa na wingu la majonzi baada ya mama ya watoto wanne mwenye umri wa miaka 54 kuuawa na binamu yake kwa kukatwa kwa upanga. Inadaiwa kuwa Bi Marara Gesare aliuawa alipokuwa anakata nyasi za mifugo shambani.
Huyu mama alinunua Napier glass huko, ndio alikuwa anakata. Sasa hatujui nini ilitendeka, ndio wakaanza kupigana.
Kikubwa cha kushangaza ni kuwa alipokuwa anaendelea na shughuli zake, binamuye alimvamia na kumkata kwa upanga. Wakazi walioghadhibishwa walimvamia Daniel Makori aliyehusika na kumpiga na baadaye kumteketeza.
Haujulikani ni nini, maana kijana ni kama ana akili ambazo si timamu sana, huwa ni mtu mnyamavu, hapendi kusema na watu.
Chifu wa eneo hilo amedai mhusika alimjeruhi mwanamke mwingine hivi majuzi katika kisa kisichojulikana. Polisi waliwasili katika eneo la tukio na kuipeleka miili ya wawili hao katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Nyamira. Willy Lusige, KTN News.
Kwingineko, gavana mteule wa Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo amewaonya wafanyikazi wa serikali ya kaunti dhidi ya ufisadi na ulaji rushwa. Akizungumza na wanahabari baada ya kukutana na kamati ya mpito ya mamlaka ya kaunti, Lonyangapuo alielezea hasira zake kwa uparaji wa mali ya kaunti na baadhi ya maafisa wa serikali ya kaunti hiyo.
Sawa wapya wakikaa na kukutana na the newly elected MPs kwa zile constituencies ambazo shida ziko, tutakuwa na suluhisho. Tutaomba serikali kuu wafuate vile tuta propose. It will be slow but very sure. Tutaingia vichaka, tutaongea na raia na it will mean many things ambayo serikali kuu itaweza fanya kusupport sisi na hata kuscale down mambo ya presence ya police presence in those areas, ndio tuweze kuwafikia wale watu. Tutaingia na mashamba ya wazungu, tuongee na wale wazungu in Laikipia ndio waelewe, so bora watupe access. I am sure by the grace of God, kufikia mwezi wa December hii, I will get December, there will be total calm, total calm in the whole of Baringo.
Mtazamaji, napumzika tena kidogo, nitakaporejea tunazidi kuzungumzia maswala ya mahakama ya juu pamoja na demokrasia ya Afrika tukiwa naye Suba Churchill kutoka shirika la Kura Yangu Sauti Yangu na Mohamed Abdullahi ambaye ni mjuzi wa maswala ya Afrika. Endelea kuwa nasi.